Mafanikio tuliyoyataja yote hayakuja bila kuwa na changamoto. Ninajua kwamba bado tuna changamoto kadhaa za kuzifanyia kazi, na changamoto hizi ni kwa wanawake wote wa Tanzania au kwa Watanzania wote. Bado tuna changamoto nyingi zikiwemo mambo yanayotokea duniani, vita inayopiganwa huko duniani, athari zake zinakuja mpaka huko kwetu. Tumetoka kwenye changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo bado athari zake tunazo, zinatumiza mpaka leo. Mabadiliko ya tabia nchi samahani, pia nayo ni changamoto. Changamoto ambayo inatufanya tusiweze kuzalisha chakula kwa wingi katika maeneo mbalimbali. Na changamoto hizi si kwa Tanzania peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Changamoto hizi zinasababisha bei za vyakula zipande, bei za bidhaa zipande. Changamoto hizi zinafanya vitu vingine viwe adimu ndani ya dunia hii. Lakini nataka niwahakikishie wananchi, kwa changamoto zozote zitakazojitokeza, kama tulivyokabiliana nazo kule nyuma, tulipopata changamoto ya bei ya mafuta serikali ilipiga kifua na kuweka bilioni 100 kama ruzuku kwa wauza mafuta ili bei ziwe za wastani na wananchi waweze kununua mafuta. Tulipopata changamoto ya kupanda kwa bei ya mbolea, serikali ilisimama na kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, jambo ambalo bado linaendelea. Tulipopata changamoto ya hali ngumu ya uchumi, serikali tulichukua hatua kadhaa kupunguza makali ya hali ngumu ya uchumi kwa wananchi wetu. Kwa niseme serikali tuko macho. Changamoto jinsi zitakavyojitokeza tutakwenda kukabiliana nazo kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanakuwa na ustawi mzuri wa maisha yao.